Naitwa Mwalimu Philip Moshi Mhenya, niko Nyamirambo Sekondari, nimetokea wilaya ya Buhigwe. Nilikuwa na changamoto ya daraja zaidi ya miaka 9 sasa. Nimehangaika nayo kwa muda wote huo mpaka nikaa nishapanga sasa pengine nitoke tu Buhigwe nibebeke kwenda mpaka Dodoma. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba ile nauli ambayo ningetumia kutoka hapa hadi Dodoma haipo tena. Nimetumia almost 14,000 tu kutoka Buhigwe nije na kurudi. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Na pengine miaka 9, nini ambacho kimetokea hapa leo?
Kwa muda wa miaka 9 nimehangaika na shangaa hapa nimekuja leo ndani ya nusu saa tatizo langu limesoviwa na limeisha moja kwa moja.
Imesolviwaje?
Nilikuwa na kesi ya daraja, wametrace pale wakasema basi imeisha. Kwa hiyo natarajia ndani ya mwezi mmoja mambo yamekamilika.
Na unaweza ukazungumziaje hisia? Maana miaka 9 matisa hapo leo unaambiwa hivyo, kitu ambacho unakwenda kusoma maisha mengine baadaye ya mshahara, una hisia zipi?
Kwa miaka 9 kwanza mimi nikishukuru chama cha walimu Tanzania kimeonyesha kwamba kiko kazini, lakini pia nimegundua kwamba kuna mahusiano mazuri kati ya chama na serikali. Kwa hiyo navipongeza vyote kwa pamoja, wamenisaidia sana. Sikuamini nilipoambiwa kwamba kutakuwa na mobile clinic imekuja mkoani kwetu. Namshukuru Mungu, baada ya kufika hapa, issue ambayo pengine nilitarajia nitumie zaidi ya 300,000 nitoke hapa nibebeke mpaka Dodoma, lakini imesoviwa hapa hapa mkoani kwangu. Namshukuru Mungu na nakipongeza chama cha walimu Tanzania. Sikuamini baada ya kuambiwa kwamba kutakuwa na kitu kama hicho. Kwa hiyo nimeamini moja kwa moja kwamba chama kipo kazini. Kwa hiyo niwapongeze viongozi wote wa chama cha walimu kuanzia juu mpaka chini, wametufanyia jambo jema sana na wametutendea haki. Tunawapongeza sana sana sana.
Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Protas Donde Helmani, ni mwakilishi wa walimu vijana kundi la walimu vijana wilaya ya Uvinza. Niko hapa kwa maana ya kushiriki zoezi la kliniki kwa watumishi hususan walimu, ambao kimsingi chama cha walimu makao makuu chini ya katibu mkuu umeweza kufikisha maafisa kutoka utumishi makao makuu, TSC makao makuu kutoa elimu, lakini pia kutatua changamoto ambazo kimsingi zilikuwa ni kero kwa walimu wetu. Nitoe heshima kwa chama kwa namna ambavyo kimeweza kuweza kufanya lobbying. Lobbying hiyo ni positive, tunashukuru sana na tunaamini hata wale ambao wanaamini kwamba chama sasa inawezekana kiko invest kidogo, wameona namna chama kinafanya kazi. Chama kinafanya kazi kubwa, si issue ndogo kutoa huduma hii kitaifa, ni huduma kubwa sana, na walimu kimsingi wamefurahi sana huko waliko, wamependa sana, lakini wanaendelea kuamini chama cha walimu namna kinavyofanya kazi kwenye wilaya zao, wanaendelea kutoa challenges hapa na pale ambazo ni positive, ili mradi tu taasisi iweze kwenda vizuri. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana mwandishi wa habari, asante sana.
Pengine una jambo gani la kuambia wale walimu ambao wanajitoa kwenye chama?
Mimi nitoe rai sasa, wanasema nyumbani kuchele kumenoga.
Nyumbani kumenoga.
Kwa hiyo warudi haraka sana, kwa sababu huduma hizi ni nadra kuzipata kwenye taasisi nyingine yoyote isipokuwa chama cha walimu. Chama cha walimu ni giant, ni taasisi giant ambayo ina massive kimsingi. Kwa hiyo walimu waweze kuona sasa haja ya kubadilika, waje chama cha walimu, huduma zipo za kutosha, watatritiwa vizuri. Mimi niseme tu kwamba walimu wote warudi, turudi nyumbani. Changamoto za hapa na pale zimetatuliwa, chama kiko vizuri. Chama kiko vizuri sana.
Asante sana.
Asante sana.
Naitwa Mwalimu Jacqueline Obadia Rugu, natokea Kasulu Kisii. Awali yote kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nakishukuru chama cha walimu kikiwa chini ya uongozi wa kaimu katibu taifa kwa kuliona hili kwamba ipo haja ya kushughulikia masuala ya walimu wake. Manake chama cha walimu ndicho kitetezi cha walimu Tanzania. Basi mimi changamoto yangu ilikuwa ni mapunjo ya mshahara ya muda mrefu sana, lakini baada ya kufika hapa nimeona na waliotoka taifa changamoto yangu wameimaliza. Nimetoka hapa nimefurahi sana. Kwa hiyo sifa za kwanza zimwendea aliyelianzisha hii katibu wa chama taifa, viongozi wa mkoa wa Kigoma, katibu wa chama wa mkoa na kabineti yote na mwenyekiti na wengine wote waliokaa na kuamua uamuzi huu.
Tena waanzie mkoa wetu, tukaja kusikilizwa jana, walikuwepo na leo wapo, na watu wengine wanaendelea kuja. Tunasikitika tu kwa sababu umekuwa muda mfupi, siku mbili mbili, wangefanya hata wiki angalau. Kuna wengine bado hawajajua kwamba kitu kinafanyaje kinaendelea kulingana na nini na mawasiliano. Kwa kweli nafurahi sana. Pia chama cha CWT ni chama ambacho ni kizuri, kinafanya kazi na nchi, kinafanya kazi na Rais Mama Samia Suluhu Hassan.
Okay. Mtanzania anataka kujua changamoto yangu wameitatua, ni changamoto ipi?
Changamoto yangu imetatulika kwa kuonana na maafisa waliokuja utumishi kutoka taifa.
Imetatulikaje?
Nilivyoonana nao, nimeongea nao, nikamwambia mimi changamoto yangu ilikuwa ni mapunjo ya mwaka 2012 mpaka leo. Kwa hiyo wameyatatua kwa kusema
Nadhani sasa zoezi hili unatamani liishie Kigoma au
yani iwe endelevu, kwa sababu hii hapa inatusaidia. Kwa mfano sisi tuko huku mbali, tukienda tukapata majibu pale, tunakwenda kuridhika, tunatulia. Lakini wanapoamua kuja kama hivyo walivyoamua kuja, inatutia moyo, inatutia shime. Watembee nchi nzima, maana walimu wote tuna jina moja, mwalimu.
mwisho? Kwa zoezi hili walimu wanakuja wanatatuliwa shida zao.
Sawa.
Nyie kama walimu, maanake mnatoa huduma kwa watoto wetu, ina motivate vipi swala zima la ufundishaji?
Yani kulingana na hili sasa ambao wamelifanya, ufundishaji kwanza ulikuwepo. Sasa tunazidisha kufundisha na matokeo yataendelea kuwa mazuri zaidi, kwa sababu sina maumivu ndani ya moyo wangu, niko vizuri. Kwa hiyo lazima nifanye kazi ile ambayo nimeajiriwa, ambayo nimepewa na Mwenyezi Mungu pia.